Yule ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi, sio waganga, hapana.
Ndo mtafuta waganga. Yule si Mpemba?
Ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ambaye anahusika kwenye kushauri namna ya namna za kiufundi,
Hivi mnajua kazi yake?
Jamani,
mazoezi na nini.
Yule anazunguka zunguka.
Yule anafanya kazi ya kufunga neti wazungu Ulaya wazee.
Mwalubadu
jamani, umeona wanamchokoza wenyewe.
Yule swali lako
wanamchokoza,
Waandishi,
rahisi.
lakini taarifa
Yule ni mtafuta waganga.
umeona wanamchokoza. Wacheni mimi nijibu jamani, hili swali la
sawa.
Kwa ajili ya nini?
kwangu jamani. Hili swali la kwangu.
Sasa una wasemaji kama 100 unakuja.
Subiri basi, subiri basi. Hili swali la kwangu. Mkija mkasemwa baadaye hapa, maana hao wataondoka. Mimi nina uhakika kabisa hapa zitafika na ataandaa kitu, msije mkalalamika. Kwa hivyo jamani, kiukweli yule bwana ni mtu wa fitna. Katika kamati ya
Kamati ya ufundi
Sasa fitna anatia wapi na wapi?
fitna, sio kamati ya nani. Fitna lazima kutia jamba jamba kidogo.
Tafuta waganga.
Eh? Wewe umesahau juzi alipotoka na element.
hapana.
Eh? Kwa hivyo kitu kama hicho lazima kitu.
Unapofika huko siko.
Mimi nimesema element.
Unapofika huko siko.
Nimesema tu element.
Huko siko.
Basi basi. Kwa hivyo jamani, lazima watu hao kuangalia kwa mbali.
Yes.
Sisi tuko kidijitali zaidi. Umeelewa eh? Sudi ananyapia nyapia huku kabisa, yeye ananyapia nyapia kutoka mbali.
Kwa kule
Umeelewa? Kwa hivyo kitu kingine umeniuliza hapa kuhusu nani?
jezi
Jezi, eh. Jezi zitakuwepo. Jezi zitakuwepo na lilikuwa lengo letu kupata jezi nyingi, eh. Lakini vile vile bado kuna pia Silent Ocean watatoa sadaka kwa watu. Watawapa jezi, watawapatia jezi ambazo zitakuwa, unajua ukiwa umevaa white. White.
full white.
Yani white.
Kama manesi.
Unakuwa unasema doctor boss. Watu muhimu hao lakini. Jamani, manesi watu muhimu.
Kweli nimesema.
Ndio. Manesi watu muhimu.
Muhimu kiafya.
Sasa hivi ukichapika hapo goli 5 unaenda kwa nesi. Sijasema zile hii mechi hii.
Fresh
Umeelewa? Kwa hivyo sisi tutavaa white, Samatta atavaa blue.
blue.
Umeelewa? Ili asije akatoa pasi kwa mtu mwingine, maana yake hata timu alikuwa anachezea huko
Sasa shikeni jezi.
Ai.
inavaa blue.
Bana, mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo, si ndio?
Sije ukatoa pasi nyingine, tumekutengenezea hizi blue hizi.
Na kafungwa.
Na kwa wanaotaka jezi za Team Kiba zinapatikana.
Jezi yangu mimi. Umeona wao, yani wao wameweka jina Kiba tu, langu mimi wameweka lote. Waganga waone.
Bwana King na herufi ngapi? Jamani, King na herufi ngapi jamani? Mbona msemi?
Baba, hii jezi ya goalkeeper.
Manara, sogeza kidogo hivi unaziba. Manara.
Ya train ya warm up hii.
Manara. Maji.
Ha?
Hiyo inaziba huku, sogeza sana hapo sawa.
Umegeuza
Oh. Jamani, Sudi alikuwa na kitu alikuwa anataka kuzungumzia kuhusu jezi.
Kuhusu jezi za Team Kiba nitakuwa nazo, nitakuwa naziuza. Na sio kuziuza, lakini ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kuchangia pia kupitia jezi. Zinapatikana pale Magomeni Ice Cream Center, lakini pia vile vile mimi mwenyewe pia nitakuwa niko nazo nazisukuma. Mpaka sasa hivi karibu 90% ya jezi zetu tayari zina pre-order, zishafanywa order. Ila za upande wa Team Samatta kule nasikia hata moja.
Hatujui. Na hizo ni jezi mbili
Tushavuka huko.
Sasa yeye kasema yeye.
tofauti. Jezi mbili.
Hakuna mtu anayejua.
Sasa unataka tujue si mpango wetu.
Yeye kasema yeye. Kasema yeye anasema ya kwetu.
Kwa unapenda kutusemea.
Okay, na hizo ni jezi mbili tofauti ambazo haziendani na hizi. Kuna jezi za washabiki na vile vile kuna jezi za wachezaji.
Yes.
Lakini vile vile katika jezi za mashabiki kuna jezi tofauti vile vile. Kuna jezi ambayo Silent Ocean ametoa kwa ajili ya support ya zawadi kama kwa wananchi, kwa jamii, na vile vile kuna jezi ambazo utanunua kwa ajili ya kuchangia ambazo hizo zimetengenezwa tayari kabisa na Bongo.
Bwana mwenyekiti amekuja pia
Mwenyekiti jamani, umeona mwenyekiti kashangaa kasikia mambo yote, mambo yako live haya. Mwalubadu. Andaa mzee, andaa, wamekusema wanakuambia wewe mganga.
Kishakula. Kwa muandaa mtu ajala hapo.
Kwa hivyo tunaomba watu ambao watahitaji kuchangia katika upande kwa kutumia jezi, vile vile utanunua jezi zinatofautiana. Hizo zingine ziko white vile vile na zingine za blue za Samatta. Ni hayo tu. Unauliza swali utafikiri Samatta.
Ulipoteza kwa jumla ya mabao 4-2.
Ai.
Je, unahisi katika mchezo wa Jumapili utalipiza kisasi kulingana na kikosi ulichoita?
Hawezi kujibu. Mimi naomba nimjibu.
Bora mjibie.
Najua.
Jibie.
Hawezi kujibu hilo swali kwa sababu hana uhakika.
Nisikilize dada. Nisikilize dada.
Haya kakurupuka.
Mpaka nataka nisimame. Dada, mbona mnauza kinafiki hivyo? Eh? Mpira ndio uko hivi. Unaelewa mpira ndio ulivyo. Unaposema unadunda, unadunda kweli mpira ulivyo. Kwa hivyo sio kama nimekubali, sijakubali, ile ilikuwa kwa mbinde ile siku. Si ndio? Walienda kulala na viatu kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatafuta kwa tochi, wakaomba majenereta kwa sababu umeme ulikuwa ushakatika. Walivyoona hapa jamaa jamani, hapa mtu mzima nitaumbuka. Bwana ndugu yangu nishukuru sana. Nikamwambia bwana wewe wanangu wewe. Hebu acheni kidogo.
Yeah.
Kweli ibidi nimfuate kila mchezaji nianze kumnongoneza sikioni.
Kasema kaachia.
Bwana ndugu zangu, hebu punguzeni kidogo munka. Bwana huu ni champion, mnajua kama huu ni champion. Kwa hivyo ndugu yangu si akadhalilika. Ndiyo ikawa afueni yake huyu bwana akatoka. Maanake muulize hata kocha siku ile kazi mwenyewe kazi siku ile alikuwepo.
Jamani. Na
Nikamwambia kazi siku ile nikwambie kitu.
kakupa penati umekosa, na kulikuwa kuna nini yoyote inayoonyesha kwamba wameachia.
Mimi usitaki unipe penalty. Haikuwa hivyo. Othman Kazi siku ile kachezesha fair kabisa na haikuwa kama imepewa penalty.
Wameutafuta. Kipindi cha pili wameutafuta na ukweli ndio huo. Kila mtu kaona, hata mashabiki waliokuwepo waliona.
Haikuwa penalty. Ila
Sasa bwana, kipindi cha kwanza Kiba kacheza vizuri sikatai, lakini kipindi cha pili wameutafuta.
mmeingiza majeshi watu wote tu wametoka wote, wameingia wengine.
Sisi tulikuwa wakongwe. Watu walikuwa watu wa maana bana.
Maana yake nini?
Wakongwe walikuwa wanatambua ni kitu gani wanatakiwa kwenda kukifanya. Ni kuswitch tu, wameutafuta, wamepigwa, basi mechi imeisha.
Uliona wapi?
Hata jibu tu kwa sababu mshabiki, lakini anajua kwamba yeye mwenyewe
Dada, hiyo ndio siri.
Kevin Yondan na Erasto Nyoni pale amecheza stop.
double stop.
Yaani hiyo ndio taarifa tu, national team defender.
Sasa
Endelea brother, endelea, endelea.
wanashindaje?
Kwani umemtaja Erasto Nyoni?
Hawezi. Hawezi. Hilo swali hawezi kulijibu, anasema mpira unadunda.
Ha?
Mimi ukimuuliza anaambia
Mpira unadunda,
Dada
nampiga
jibu lake mpira
anasemaje?
tena.
unadunda.
Yeye anasema mpira unadunda.
Niacheni mimi sijamaliza swali jamani. Hao wananiinterrupt bwana katika mimi nazungumza na wewe.
Kaisha.
Hao wanaingilia. Mambo ya kulipiza visasi. Sikiliza dada.
Unadunda, wewe dada mbona usikii?
Sikia ng'ombe kitu.
Dada uko pale pale.
Ngoja nikujibu swali. Ngoja nikujibu swali.
Ai.
Mambo ya kulipiza visasi dada sio mazuri. Umeelewa? Hautaki kulipiza kisasi.
Kisha habari yako.
Kwa sababu ukilipiza kisasi inategemea na kisasi chenyewe. Sasa wewe unajua ufanye kabisa.
We mwambie dada, we mwambie dada kwamba dada mimi kushinda siwezi.
Dada, angalia mkono wangu basi. Angalia mkono wangu. Unatakiwa ufanye kabisa.
Fanye kabisa.
Umeelewa? Yes, kapiga 4.
Ndio hivi.
Yeye piga
Udhamini.
Tano mfuke.
5.
Hawezi. Swali lako ni kwamba hawezi kushinda.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Huyu ana promote 5 sana huyu, umemwona huyu? Kila mechi kwamba tunapiga mtu 5. Sasa mbona leo useme?
sawa sawa. Kwa hiyo
Kashasema.
Aseme leo zimrudie.
ushindi ni lazima, si ndio?
Kwa nani sasa?
Ushindi ni lazima kwa
Au dundi eh?
Audundi.
100%.
Au dundi eh?
Mpira unadunda na utaendelea kudunda kwa sababu mpira, umeelewa, ni mpira. Kwa hivyo maana ya kusema mpira unadunda it means kwamba leo utadunda hapo, utaenda hapo, utaenda hapo. Kwa hivyo huwezi jua, anaweza kupigwa mtu 5 kweli.
Sawa. Kuhusiana na hilo swadakta, kitiki cha blue tumeshakipiga, na kuhusiana na mechi ambayo itafanyika tarehe 2 Jumapili hii hapa hapa uwanja wa Taifa, nilimwona Samatta akishuka na alipoingia kutoka Ulaya pale airport alipoenda kupokelewa, alikuwa amevaa lile shuka la Kimasai. Nikasema sasa hili shuka hili inabidi aje nalo tarehe 2 kwa ajili ya kujiziba na pia kufuta machozi baada ya kupigwa goli 7-0 na timu Kiba. Listi iko vizuri, iko bien. Umeona wachezaji mazoezi, kimazoezi physically wako bien. Umeona, kwa hiyo tunasikilizia tu kuja kukamilisha tu ushindi pale pale uwanjani, ila huku nje Kiba si tumeshamaliza.
Shamaliza.
Nje tushamaliza. Kwa hiyo mpira ushachezwa.
Mpira ushachezwa.
Bado tu pale ndani. Na mwaka jana nafahamu kabisa kwamba alikuomba
Kuna figisu figisu zilikuja kwa sababu gani? Waliingia watu mpaka wanajeshi kutoka nje, rafiki yangu nashangaa wengine timu nzima imetoka wameingia watu wengine. Yaani nguvu mpya.
ushaona Na uzuri pia ilibidi
Naye
Pambana ndugu yangu.
tusiongee ili tuwaache washinde kwanza.
Tuache.
Jamani, tunaona Man City hivi, Barcelona, kikosi kipana ndio kinaleta ushindi, si ndio?
Tuache hayo. Hayo tuache.
Kwa mimi ni kama Guardiola.
Lakini hesabu pia zinakuwa zina limit. Huwezi kutoa timu nzima eti ukae. Mambo gani?
Leta, weka kikosi kipana.
Manara anaongea na mganga pale, naona tunapoongea na simu.
Haya.
Anauliza vipi huko?
Kaambia bwana huko hali ngumu. Hawa watu lazima washinde.
Wao hawapendi mpira. Ndio maana tukasema unaweza ukawa hawapendi mpira lakini wanapenda kusaidia. Umeelewa? Ndio maana tukasema kwamba hii ni foundation ambayo tunaipitia katika burudani ya mpira kwa sasa. Umeelewa eh? Mpira sio kwa sababu hujaona mziki hakuna, umeelewa? Ndio ukafikiria kwamba hakutokuwa na mziki. Mimi binafsi sisi wote ni Waislamu. Hatuwezi kufanya hizo shughuli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi siwezi kuperform, siwezi kufanya show yoyote wala siwezi kujihusisha na muziki katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pindi itakapodondokea mwezi ambao wa kula mchana, mwezi wa kawaida, wasishangae watu wakapata burudani baadaye.
Hapo mimi nachana mimi wewe.
Alafu Samatta kwa vizuri. Samatta kwa vizuri, sio msimchukulie poa.
Mimi na maswali.
Ndio maana sasa hajataja uwanja, wanatutajia wao. Kocha wetu tutamtaja wakati mwafaka. Surprise kwenu. Kwa hiyo wao waache waropoke ropoke. Jamani, asanteni sana, tunawashukuru sana.